Na ni mahojiano sasa, na tayari studioni tunaye mgeni wetu wa leo Bwana Dadi Juma ambaye ni mkufunzi kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management KITM. Tunazungumzia hapa kuhusiana na maendeleo ya chuo hiki cha Kilimanjaro, wanafanya nini, wana mafanikio gani mpaka sasa tangu kuanzishwa kwake. Basi yote tutazungumza naye hapa, lakini wewe pia unayetusikiliza sasa hivi unaweza ukatufuatilia na baadaye ukaweza kupiga simu, kuuliza swali ama kutoa maoni juu ya hili ambalo tunalizungumza siku hii ya leo, hasa wakati huu ambako masuala yale ya udahili wa wanafunzi katika mwaka mpya yameanza. Kwa hiyo hata chuo hiki kimefungua dirisha lake, wanaotaka kujiunga basi wasikilize vizuri ili kuweza kupata mwanga nini cha kufanya kuweza kuwa mwanafunzi katika chuo hiki cha KITM. Karibu sana Bwana Dadi.
Asante sana.
Labda tuanze tuambie kidogo kuhusiana na hiki chuo chenu, maana kuna wengine inawezekana labda ndio anasikia ama akifahamu kwa undani zaidi. Tuambie kidogo
Okay, asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Yes, binafsi nafahamika kama Mr. Juma Dadi, ni mkufunzi pale chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, hususan kwenye masomo ya finance na accountants. Of course mimi ndo nimebobea sana huko.
masuala ya fedha na uhasibu.
Definitely, definitely. Yes, lakini kikubwa zaidi chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kama kinavyojitanabaisha kwenye jina lake, imejikita zaidi katika kutoa mafunzo hasa kwenye upande huo wa masuala ya teknolojia pamoja na mambo ya management, hasa kwenye upande wa business management kwa ujumla wake. You see?
Usimamizi wa biashara.
Yes. Yes. Sasa uzuri wa chuo chetu ni kwamba tumejisajili ama tumesajiliwa rasmi na NACTVET na ithibati kwa maana ya accreditation kwa ajili ya kutoa mafunzo haya legally nchini Tanzania. Yes, kwa hiyo mwanafunzi ambaye anapitia chuoni kwetu yuko sehemu salama zaidi, anayo nafasi ya kujiendeleza zaidi popote anapohitaji baada ya kumaliza masomo yake pale. Unaona? Yes, hasa chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kimejikita kwenye maeneo makubwa matatu. Hapo nianze kuchanganua tunaposema Institute Technology and Management, maeneo makubwa matatu ambayo ni swala zima la technology kwanza, tumejikita hapo kwa maana ya level ya certificate na diploma.
Sasa.
Huwa tunatoa program hiyo ambayo inafahamika kama ni certificate ya information technology, lakini pia iko na diploma ya information technology. Huo ni upande wa kwanza, lakini kuna upande wa pili, ni upande sasa wa business management ambapo ndani yake hapa tuko na programs tatu kubwa ambazo ndio zinahusika na kipengele hicho cha business management ambacho ni ipo program ya business administration yenyewe kwa maana ya level ya certificate na level ya diploma pia. Yes, lakini tuko na program ya accountancy kwa level ya certificate kwa maana ya certificate in accountancy, lakini pia tuko na diploma ya accountancy pale. Yes, na kipengele cha tatu ni upande wa procurement and supply kwa maana ya certificate ya hiyo procurement and supply pamoja na diploma ya procurement and supply. Huo ni upande wa pili kwenye engo ya pili ya business management. Lakini engo ya tatu pia tumejikita na swala zima la hospitality. Tuko pale na programs mbili zinazohusiana na mambo ya hospitality kwa maana ya certificate ya hotel management tuko nayo pale, lakini pia tuko na certificate ya front office. Kwa hiyo chuo chetu kwa ujumla wake kimejikita kwenye maeneo makubwa hayo.
Sawa sawa. Na tunazungumzia ni kwamba kwa ngazi ya chuo chenu sasa hivi nyinyi mko kwenye kutoa tu kwa sasa kwenye cheti, certificate na diploma, stashahada, sio?
Yes, na diploma level, sahihi kabisa.
Sawa. Na ni katika hizo kozi zote ambazo mnatoa.
Hii hotel and management pamoja na front office hii bado ipo kwa level ya Ya certificate peke yake. Lakini uzuri ni kwamba tupo kwenye hatua nzuri ama hatua za mwishoni kabisa kuja kuiboresha zaidi hii hususan program hii ya hotel management ili tuwe tunatoa pia mpaka level ya diploma, na tutaiboresha zaidi kwa kuifahamisha kama ama kwa kuitamka kama ni hotel and tourism management. Kwa tunataka tuimodify zaidi, yes, ili mradi vijana wetu ambao wanaotaraji kuja kupata mafunzo kwenye ngo hiyo wapate kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi na bora zaidi kulingana na situation ambayo tuko nayo kwa sasa. Yes, kama unavyoona serikali yetu zile hatua ambazo na jitihada zinazochukuliwa za hapa na pale, kama hivyo masuala ya diplomasia zaidi. Kwa hiyo engo hiyo ya tourism pia ni engo nyeti sana, hata sisi tumeiona, ndio maana pia tunataka tuwasupport serikali yetu pia kwa ajili ya kuwapa mafunzo vijana wetu katika engo hiyo, na ndio maana tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kuiarrange vizuri zaidi ili mradi vijana wetu waje kuinufaisha taifa lao kulingana na, yes, na jitihada.
Sawa sawa. Mmeiona fursa kwamba soko linahitaji hapo.
Kabisa kabisa.
Haya. Juma, karibu.
Asante sana Bwana Juma, mimi anisaidie tu kuniambia chuo chao kipo hapa Dar es Salaam tu au kuna mikoa mingine hapa nchini Tanzania kipo? Afu baadaye nitakuja chuo chenu nyinyi kimejidhatiti vipi au kina ni mahiri vipi katika swala zima la teknolojia? Maanake hapa naona ni teknolojia, teknolojia, teknolojia. Je, mna vifaa vya toshelezi vya kufundishia?
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Uzuri ni kwamba chuo chetu sisi kipo na campus moja tu Tanzania nzima ambayo ni ipo pale jijini Dar es Salaam hapa pa Mwenge, karibu kabisa na ofisi za TRA pale, ama hii stendi mpya inajengwa pale Mwenge.
Mwenge.
Yes, so tupo karibu kabisa, kwa maana ukishafika eneo lile tu ni dakika 2 ama 3, na ukimuuliza mtu yoyote pale, bwana, hapa chuo cha Kilimanjaro, atakuonyesha pale kuna jengo moja kubwa sana pale. Kwa hiyo chuo chetu sisi kinapatikana jijini Dar es Salaam peke yake, kwa maana iko na campus moja tu peke yake. Yes, lakini kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kutokana na hii programu mpya ambayo tunayoanzisha, pia tumetafakari baadhi ya maeneo ambayo tunataka pia tuweke campus nyingine. Sasa hiyo tutakuja kuwajulisha tu ili nisiwachanganye sana, ila kwa sasa tunapatikana,
Sawa sawa. Kwamba lakini tujue tu kwamba mnatazamia kuanzisha sehemu nyingine kusogea karibu na wadau.
yes, na wadau zaidi, lakini kwa sasa tunapatikana pale pale Mwenge jijini Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Yes, na uzuri ni kwamba chuo chetu kipo tunasema ni vyuo vya kati. Sasa vyuo vya kati ni vyuo fulani ambavyo vinavyojikita hasa kwenye ni technicians tunasema, kwa maana tunazalisha, yes, tunazalisha vijana ambao ni wa ufundi, vijana ambao ndio watendaji zaidi kwenye taasisi zozote.
Ufundi ule wenyewe.
Kwa maana hiyo sisi tumejikita zaidi kwenye competence tunasema hivyo. Tunataka lengo letu ni kuwatengeneza vijana ambao wako very competent, vijana ambao ni mahiri mno kwenye engo hizo ambazo nilizoziainisha. Kwa mfano, nikianza labda na program hii ya information technology, IT, watu wanasema tunaifahamu kama hivyo ni IT, mambo ya teknolojia zaidi kwa level hiyo ya certificate na diploma. Sasa kwa jinsi ambavyo tunavyowaandaa vijana wetu pale ni very unique, ni katika namna ya utofauti sana, na hii ni kutokana na approach ambayo tunayoitumia kuwafunza vijana wetu ambayo inafahamika kama ni CBET, kwa maana competence based education, kwa maana kijana anakuwa ni mtendaji zaidi kwenye engo hiyo. How? Ukifika pale chuoni kwetu tumeandaa laboratories za kutosha sana, maabara za kutosha kwa ajili ya vijana hawa.
Maabara za kutosha.
Kwa mfano ndani yake atajifunza masuala ya programming. Huyu kijana atajifunza issue za programming kwenye kada hiyo ya IT kwa level zote hiyo, certificate na diploma. Sasa ili tumuivishe zaidi kwenye engo hiyo ya programming, Tumemwekea pale na tuko na tunasema ni incubation hub, laboratory incubation hub tuko nayo pale. Hii ni kwa ajili ya vijana kuimarisha zaidi kwenye engo hiyo ya programming, namna vile ambavyo ya kutengeneza hizo sites mbalimbali, see? Kwa hiyo apart na kuwafunza darasani, lakini baada ya hapo tunawapeleka sasa kwenye laboratories ili mradi sasa waweze kupractice kile ambacho tuna namna gani, hatua kwa hatua, namna ya kuandaa zile codes, kuweka hapa hatua kwa hatua, tuko nayo pale, na ndio maana tuko na kitengo hicho maalum kabisa incubation, kwa maana ya ukuzaji huo wa hivyo vipaji.
Kile ambacho wamejifunza. Ukuzaji.
Apart na hapo pia tuko na laboratory nyingine maalum kabisa, maabara nyingine maalum kwa ajili ya issue za maintenance, yeah?
Sawa sawa.
Tunasema PC maintenance, yeah? Kwa hiyo sasa pale atajifunza kijana atajifunza zaidi kwa vitendo namna gani ya kutroubleshoot, namna gani ya kusolve tatizo kwenye kompyuta, ya kompyuta kwa ujumla wake.
Kwa matengenezo ya kompyuta, kwa matatizo yote ambayo yanaweza yakatokea.
Yes. Kwa hiyo sasa tuko pale na computers nyingi mno. Kwa hiyo sasa mwanafunzi atapata kuona, kufungua kompyuta, kuangalia shida iko wapi, kama sio kuna nini power supply, kuna wapi ambapo moto haufiki, wapi ambapo kuna yani everything tuko pale.
Na hapo niko kidogo kutaka kujua mnafanyaje kwenye hiyo ya hao ambao wanatengeneza, mnakuwa mnaleta zile mbovu ama ili watengeneze, ama mnafanya mna haribu haribu kidogo ili atengeneze, au mnafanyaje kwenye eneo hilo?
Yes. Aha. Pale tuko na kompyuta za majaribio.
Okay.
Tuko nazo pale, zipo za kutosha nyingi sana ziko pale. Unaona? Kwa sasa itategemea na mkufunzi siku hiyo anataka kuwafundisha kitu gani. Kwa hiyo sasa zile kompyuta zinakuwa ziko special pale. Kuna ambazo nyingine ni mwalimu mwenyewe ataamua kutegua baadhi ya maeneo ili sasa mwanafunzi aweze kurudisha vile ambavyo inavyotakiwa, lakini kuna nyingine pale ziko ambazo ni mbovu.
Kurudisha.
Tunaambia sasa tunataka hiki kitu fulani kifanye kazi. Tunataka bwana hii hapa tunataka ifanye kazi. Kwa hiyo kompyuta za aina zote hizo of course tuko nazo pale.
Sawa sawa, nakushukuru sana.
Yes.
Kwa maana hiyo Juma, ni kwamba kwenye chuo chao nadharia kidogo, vitendo vingi.
Ndio. Ah, kabisa, na ndio inavyotakiwa. Ndio inavyotakiwa, kwa ndio mambo ya kisasa. Kuna kozi nyingine nilivutiwa nayo sana kuhusiana na hospitality. Atupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na hii kitu ikoje hii?
Yes. Hospitality ni program ambayo ndani yake inahusisha kozi ya hotel management pamoja na front office. Sasa hotel management kwa maana ya kutoa mafunzo ya operation nzima ya mambo ya hotel, ikiwemo mambo ya food production, namna gani vyakula vinaandaliwa kule hotelini, international foods.
Vinaandaliwa.
Tuko pale na chefs ambao wapo competent kwenye maeneo hayo na uzuri wadau wenu wa karibu wapo na kampeni moja hivi ya mamalishe pale naona
Ya, kwa maana ya East Africa unazungumzia.
ya East Africa Television pale. Sasa ukiangalia vizuri kwenye ile competition wale majaji yuko pale chef kutoka chuoni kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utaona hata kituo kikubwa kama East Africa wanaweza wakamtrust chef ambaye yuko kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management, na hiyo ni sio kwa haijatokea tokea tu. Yeah, yes, maana ni competence yake.
Imetokea kwa sababu Kwa hiyo na kwenye hoteli kuna hiyo la upishi, upishi chakula, kitu kingine.
Yes. Kwa hiyo yes, food production, yes, mambo mazima labda ya housekeeping, vile ambavyo unaona vyumba, utaenda kwenye mahoteli utaona vyumba vinapendeza kweli kweli, vinakuvutia, vinakufanya mwili wako, akili yako vina relax kutokana tu na mandhari vile ambavyo. Sasa ile ni utaalam namna gani ya kuarrange sahihi kabisa.
Ile ni utaalamu. Mimi nilikuwa najua ni kipaji tu, mtu wakati mwingine anakuwa nacho cha kujua namna ya kupanga vitu. Kwa hiyo ile ni taaluma ile.
Hapana, ule ni utaalam. Yes, ni utaalam ule. Lazima mtu akae darasani aweze kujifunza. Umeona vizuri. Yes, kwa hiyo sisi pia tupo tunatoa na mafunzo ya namna kama hiyo. Yes, namna pia ya kuserve Customers, customer care and services. Mteja namna gani anaweza akashawishika na wewe ili kesho na kesho kutwa aje tena kwenye hoteli yako afurahie kuhudumiwa. Of course inaweza ikatokea, hata nafikiri inaweza kawa ni shuhuda, unaenda somewhere hivi una select, wewe bwana, nataka nihudumiwe na fulani, kutokana tu na ile care ambayo amekuonyesha wakati anakuserve, you see?
Kuna fulani
Kwa hiyo pale tupo sasa tunazingatia sana vitu kama hivyo, ili mradi mwanafunzi anayetoka pale awe na taste ya utofauti mno, awe ni unique na sehemu nyingine na vyuo vingine sana sana.
awe ameiva kwenye eneo lake.
Na uzuri pia ni kwamba ukienda hata Zanzibar, ukienda hata Arusha, wanafunzi wetu wamekuwa wakipokelewa sana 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 kwenye hizo hotel.
Na hii kwenye
Watu wengi pengine tu kwenye mahoteli hatuulizani umesoma chuo gani, lakini natumai watu wengi sana wamehudumiwa na wanafunzi kutoka Kilimanjaro Institute of Technology and Management kwenye hotels mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Au huwa wakati mwingine inaweza ikatokea labda mtu wa watu wa hoteli wanakuja kwenu kwamba kuna wanafunzi wanaomaliza kama ambavyo tunaona katika kozi zingine kwamba watakaomaliza sasa tunaomba wale the best tuwachukue wakafanye kazi, yani ajira zile za moja kwa moja.
Yes, na hiyo nimekuwa shuhuda mwaka huu wakati tupo tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba mwaka huu kwenye banda letu, of course tulikuwa tumepokea hizo appointments nyingi sana kutoka kwa mahotel mbalimbali, nyingi sana, nyingi sana. Ndio hicho ninachokizungumza. Hivyo kila intake sasa hivi ambayo iko pale tayari inakuwa placed somewhere, watu wanavutiwa na wanafunzi kutoka Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisoma hapo una yani uhakika wa ajira upo.
Kutokana na ile competence ambayo utakayoipata pale, definitely hakuna mwajiri ambaye atakuweka kando. Hakuna.
Sawa sawa. Na mtazamaji, tuko na hapa Dadi Juma ambaye ni mkufunzi kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Tunazungumzia kuhusiana na swala maendeleo ya chuo hiko. Sasa unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya 0759 427888 kama una lolote kuhusiana na haya ambayo ameelezea, huduma wanazozitoa katika chuo chao, basi piga simu sasa kupitia nambari hiyo ambayo iko kwenye skrini yako hapo na atakujibu hapa moja kwa moja. Juma, karibu.
Asante sana.
Asante sana.
Wote ni Juma. Karibu.
Asante sana. Juma kwa Juma hakuna baya.
Unaona uko na wajina hapa.
Kuna kozi moja nilizungumzia, nataka kuifahamu kama ina mwitikio wa wanafunzi kiasi gani, kwa sababu naona kama hii kozi sijajua, kuna kozi inaitwa Procurement and Supply.
Procurement and supply.
Okay.
Hebu tuambie kwa kina kidogo kuhusiana na kozi hii.
Masuala ya manunuzi haya.
Yes, manunuzi na usambazaji, procurement and supply. Hiyo ni miongoni mwa programs ambazo ziko na market kubwa sana kwa wakati huu.
Na hapo kabla hujaendelea, kwa nini iko sokoni sana?
Yes, kwa nini ina soko kubwa? Ukifuatilia vizuri kwa sasa sekta nzima ya logistics imekuwa ikikua karibia kila siku. Makampuni mengi sana yanajihusisha na upande huo. Sasa ili uweze kuhudumu kwenye sekta hiyo ya logistics, of course maarifa ya mambo mazima ya procurement and supply ni swala muhimu sana sana sana. Na ndio maana hata sisi tuna encourage wanafunzi wengi sana wale ambao hawajui wa nini wakasome, nini wakasome. Mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha sana pale Kilimanjaro Institute of Technology and Management kwa ajili ya program hii, kwa sababu procurement ni masuala mazima ya manunuzi, you see, manunuzi. Sasa na hata kwenye makampuni mengi pia chochote ambacho inabidi kitumike ndani ya kampuni inabidi kiwe na vigezo, ikiwemo ile kwamba ni kweli kitaridhisha kampuni, kina ubora kwenye kampuni, je, kinaweza tukakipata kwa gharama nafuu. Sasa hayo mambo yote hayo, mtu ambaye mwenye skills, mtu ambaye mwenye ujuzi wa mambo mazima ya procurement ndo anaweza akatatua, anaweza akapata solution ya jawabu kama hilo ama tatizo kama hilo.
Ujuzi.
Kwa mfano bidhaa yoyote unaweza ukaikuta kwenye kampuni yoyote ile. Kwa mfano, let's assume furnitures,
Samani za ndani.
samani za ndani ama za ofisini, tunataka tutumie. Sasa kuna makampuni mengi yanazalisha hizo samani. Sasa je, ni kampuni gani na samani ya aina gani ambayo itakuwa favorite kwenye kampuni yetu? Sasa huo nao ni ujuzi. Watu tu wamekuwa wakifanya hivyo kiholela, ni mistake kubwa sana, lakini wanapokuwa na skill kama hii inawarahisishia sana kwenye mataasisi yetu.
Sawa sawa, tupokee simu ya Baraka kutoka Moshi. Karibu sana.
Asante.
Ndio Baraka,
Mimi nilikuwa nasema hivi. Halo.
tunakusikiliza, endelea.
Nilikuwa na ombi langu kidogo, kwa sababu mimi ni mpishi lakini sijasomea.
Ndio.
Sawa? Ni utundu wangu tu wa kawaida tu. Je, sasa nikitaka kujiendeleza nafanyaje?
Haya, asante sana Baraka.
Ndio.
Haya, umesikia swali la Baraka.
Yes, nimepata kulisikia.
Yeye ni mpishi kwa mazoea, anafanyaje kujiendeleza?
Ndugu yangu Baraka, usijali katika hilo. Ni swala jepesi sana. Pale sisi Kilimanjaro Institute of Technology and Management tumekuwa tukipokea vijana ama watu wa design ya Baraka wengi mno, wengi mno tumekuwa tukipokea, na hata sasa hivi pale wapo wengi mno. Kwa hiyo procedure ama taratibu ni rahisi sana. Anachotakiwa kukifanya Bwana Baraka, sijajua anatokea wapi.
Yuko Moshi yeye.
Okay, yuko Moshi. Baadaye nitatoa mawasiliano ili yeye Bwana Baraka akipata hayo mawasiliano atapiga moja kwa moja pale chuoni, na atakaribishwa. Kama yeye ni mpishi tena inakuwa ni rahisi zaidi.
Rahisi.
Tutampatia zile basics ambazo zitaweza kumuimarisha zaidi kwenye engo yake hiyo ya swala zima hilo la upishi. Kwa hiyo asijali kabisa, asijali.
Na kwenye hii kozi ya masuala haya ya upishi, labda kuna vigezo vya kwa maana ya awe amesoma nini au ni mtu yeyote tu anaweza akaja akasoma, kwa sababu kuna wengine inawezekana anajiuliza hivi.
Yes. Programu hii ya hotel management kwa ujumla wake, jinsi tulivyoiweka hii kwa sisi pale ni program ambayo tunaoperate under VETA. Yes, sasa tunapo operate program hii under VETA, maana yake ni kwamba hata awe amemaliza darasa la 7, hata ni mdada tu wa kazi nyumbani, programu hii inamfaa sana sana sana.
Inamfaa. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye anataka kujifunza kupika vizuri anaweza akawasiliana na nyinyi.
Yes. Anaweza akajifunza. Yes. Sahihi kabisa.
Haya, ulikuwa ukizungumzia kwenye swala hili la manunuzi, kozi hii ya manunuzi, na ukawa unaelezea hapo kwamba sasa hivi soko lina wahitaji na ndio maana wengi wamekuwa wakiingia huko, japo kuna wengine wanasema pia hata mishahara yake kidogo ni minono.
Yes. Inakuwa ni nzuri, sahihi kabisa.
Na hii ni kwa sababu pia hata sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi taasisi lazima mtu anayehusika na manunuzi awepo. Tofauti na zamani tunaona yoyote tu anaweza, wewe utasimamia, utatununulia kitu fulani.
Anaweza kafanya.
Na hii unafikiri ni kwa nini imekuwa hivyo?
Sahihi kabisa.
Kuna umuhimu gani wa kuwa na wataalamu wa wenyewe waliosoma manunuzi kwenye taasisi ama shirika?
Okay. Swali zuri sana, swali zuri sana. Kwenye taasisi changamoto ambazo zilizokuwa zikiwafesi kupata bidhaa ambazo si bora, bidhaa ambazo hazidumu muda mrefu, bidhaa ambazo hazikidhi uhitaji wa taasisi. Na hii ilitokana na kununua kiholela, manunuzi ya kiholela holela. Umeona vizuri? Sasa kutokana na changamoto kama hiyo, ndio hapo sasa procurement, watu ambao wana skill na masuala ya procurement ndio umuhimu wao ukaonekana hapo. Kwa sababu ili tufanye manunuzi kuna taratibu ni lazima zifuatwe kwanza. Kwa mfano, sasa hivi labda nikichukulia mfano serikalini, hapo awali walikuwa na mfumo mmoja unaitwa TANEPS, lakini sasa hivi wamebadilisha unaitwa NeST.
Huu ni mfumo maalum kwa ajili ya kufanya manunuzi. Manunuzi yote ya serikali inabidi sasa hivi yapitie katika mfumo huo. Sasa umeona hata serikali wao wenyewe wanaliona hilo. Sasa pale maana yake ni nini? Taasisi ya serikali ina announce tender. Inapo announce tender, suppliers ndio watabid, kila mmoja akielezea ubora wake, kwa nini yeye apewe.
Kwa nini apewe tenda hiyo?
Sasa baada ya zile bid kuwepo pale mezani, kwa tender committee ambao sasa ni lazima mtu wa manunuzi awepo hapo, yeye sasa ataanza kufanya evaluation kwa kila supplier.
Sawa sawa, tutaendelea. Tunaye Bakari kutoka Tanga. Karibu sana Bakari.
Haya.
Tunakusikiliza Bakari.
Nauliza hivi kwamba halo,
Tunakusikiliza vizuri kabisa, endelea.
nauliza kwamba hiyo fani yao ya pharmacy wanachukua mtoto mwenye level gani
Fani gani?
ya pharmacy?
Famasi hakuna.
Na maana aliyesoma somo gani na somo gani ndo anayemchukua
Bahati mbaya Bakari kwao hawatoi hiyo kozi.
hiyo pharmacy?
Ni IT labda.
Pharmacia.
Hiyo kozi hawatoi katika chuo hiki. Wenyewe kozi wanayoitoa ni ya information technology, kuna swala la procurement, manunuzi na hospitality ndio wanazozitoa.
Ah,
Haya, asante Bakari.
haya. Haya.
Haya, asante sana. Kwenye manunuzi muhimu.
Yes, kwa hiyo sasa tender committee, kwa maana kamati sasa ambayo inaundwa kwa ajili ya kupitisha ni nani ambaye anakidhi vile vigezo ambavyo taasisi wameviweka kwa ajili ya kuhitaji bidhaa fulani. Kwa hiyo hapo sasa kuna mchakato napo pia itafanywa hiyo evaluation kuweza kujua kila supplier uwezo wake wa kutoa hiyo huduma, tunaangalia je, huduma zao, historia zao hapo nyuma. Kwa hiyo kuna mlolongo wa vitu vingi sana ambavyo ni lazima vitakuwa considered pale mpaka baadaye mwishoni ndo anapatikana sasa the best supplier ambaye sasa huyo ndo ataruhusiwa sasa kufanya hiyo huduma pale kwenye taasisi.
Na inaepusha pia masuala yale ya upigaji, kupata bidhaa ambazo sio bora.
Yes.
Sawa sawa. Juma, karibu.
Asante sana. Kuna swala la msingi sana naomba atusaidie, vigezo na masharti vya wanafunzi wenu ambao mnavichukua mnavyozingatia kwa sasa ni vipi kulingana na kozi mbalimbali mnazotoa?
Ili kuingia kwenye kusoma kozi mbalimbali.
Okay. Sahihi, na hilo ni swala muhimu sana. Hata ndugu yetu wa mwisho aliyepiga simu hapo aliuliza hilo, ingawaje sisi hatutoi hiyo program, labda tu kwa kumsaidia ni kwamba information technology, kozi hiyo, accountancy, tuko na procurement and supply pale. Hizo programs nafikiri mojawapo inaweza ikamfaa zaidi kijana wake, ambapo mtu yoyote ambaye anataka kujiunga na certificate level, kwanza hapo certificate level kwenye program yoyote kati ya hizo, basi huyu kigezo mama kabisa ni anapaswa awe na alama D walau 4 kwenye matokeo yake ya form 4, kidato cha 4.
Kidato cha 4. Kwa anapaswa kuwa na D4 kwenye matokeo ya kidato cha 4.
Ya cha 4, yes.
Huyu ni anayetaka kuja kusoma ngazi ya cheti katika kozi hizi zote.
Ya certificate sahihi kabisa katika kozi hizo zote hapo tukiondoa ufaulu wa masomo ya dini.
Sawa sawa. Ya dini.
Yes.
Sawa sawa. Kwenye ngazi ya stashahada, diploma.
Sasa baada ya kumaliza certificate huyu mtoto hapo sasa anakuwa na kigezo cha kuendelea. Kwa hiyo ili usome level, uanze na programu hiyo ya diploma level, basi kwanza uwe na certificate. Sio lazima iwe kutoka chuoni kwetu. Inawezekana certificate umesoma chuo kingine chochote. Ukitaka kubadilisha kuja chuoni kwetu sisi, tutaangalia, oh, umesoma certificate vizuri, umefaulu vizuri, basi sisi tutakupokea kwa ajili ya level ya diploma.
Sawa sawa. Na cheti anasoma kwa muda gani?
Lakini pia certificate level ni mwaka mmoja.
Kwa hiyo anaweza akatoka certificate akimaliza akaingia diploma.
Diploma, yes.
Ya either amesoma hapo kwenu ama sehemu nyingine.
Ama sehemu nyingine tunapokea pale, lakini kuna wale wanafunzi wengine ambao wametokea form 6. Yes, yeye alimaliza form 4 akaenda form 6, kule form 6 akapoteza vigezo vya kwenda kuendelea na higher learning kwa maana yes.
Hakufaulu vizuri, ufaulu wake haukutosha.
Lakini sasa sisi tutaangalia, je, kwenye matokeo yake anayo hata pass moja na subsidiary moja? Tunaangalia kama atakuwa navyo hivyo, basi huyu naye anakuwa na sifa za kuanza programu hiyo ya diploma pale chuoni kwetu.
Ya diploma.
Yes.
Na kwa mtu mwingine ambaye hajasoma cheti, yeye amemaliza tu shule, naye anafanyaje?
Yes. Ah, yeye hajasoma certificate.
Lakini amemaliza labda hiyo form 6 akafaulu vizuri, anataka kuanza diploma kwenu, labda hiyo ya IT.
Aha, okay, amemaliza certificate, amemaliza degree, amemaliza form 6 vizuri. Oh, huyu mara nyingi wanafunzi ambao wanaofaulu form 6 wanakuwa wanaenda degree kule.
Mwingine sasa anataka kuja kusoma kwenu, hairuhusiwi?
Aha. Inakuwa ni mara chache sana sana, yes, kwa sababu anakaribishwa, yes,
Lakini anakaribishwa kama akiamua kuja kusoma kwenu. Sawa sawa. Na diploma na yenyewe inakuwa ni kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 2.
Sawa, labda ungetupa pia mawasiliano sasa ya kwenu.
Aha, okay, hakuna shaka. Mawasiliano ya chuoni kwetu pale, mtu yoyote ambaye anapenda kujiunga pale chuoni, basi anakaribishwa sana kwa mawasiliano yafuatayo. Ni 0766 34 86 52. Hiyo ni namba ambayo anaweza akaitumia muda wowote, asijali hata kama ameishiwa salio kidogo, anaweza tu akaacha ujumbe au akatumiss call, sisi tutamtafuta yeye moja kwa moja muda huo huo. Lakini na namba nyingine ambayo atakayoitumia ni 0715 ni 075 840.
840. Haya, tunakushukuru sana Juma, asante sana.
Yes. Okay, asante sana.
Na mtazamaji ni Dadi Juma, mkufunzi kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management ambacho kipo hapa jijini Dar es Salaam pale Mwenge, na namba za simu ni kama hizo ambazo amesema hapo 0766 34 86 52. Ukipiga simu basi moja kwa moja watakusaidia na kuelewesha yale ambayo wanatoa huduma wanazozitoa. Mimi naitwa Juliet Robert kwa niaba ya mwenzangu Juma Kapalatu na wengine wote ambao wameshiriki kufikishia kipindi hiki. Asante sana kwa kutazama na nikutakia wakati mwema. Punde ni marudio ya taarifa ya habari.